Kusalimu mtazamaji wa SQF TV popote pale ulipo, karibu katika asubuhi ya magazeti, siku nyingine ya Alhamisi. Tumebakiza siku moja ya kesho kumaliza mwezi wa pili, tuongezee tu mwezi wa tatu, ambapo tuna jambo letu kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 14 katika hospitali ya manispaa Kahama kwa ajili ya kutoa huduma ya upasuaji wa mdomo wazi. Ukisikia taarifa hii, mjuze na mwingine na mwingine na mwingine apate kujua, ili aweze kumfikisha mtoto wake, ndugu yake, ili apatiwe huduma hiyo ambayo tunatoa bure kabisa. Magazeti asubuhi ya leo, gazeti la Mwananchi limeandika vita ya majimbo mapya ya anza, tume huru ya uchaguzi mguu sawa kugawa majimbo mapya Mbeya mjini, ambapo Ukonga Kawe yagongana vichwa, bajeti mpya Zanzibar kufikia shilingi trilioni 6.8, hali ilivyokuwa Kariakoo saa 24 kinachotazamiwa. Hayo yamezidi kuandika katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini sura mbili waliowekeza fedha LBL, mchumi atoa onyo. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Daraja la Pangani kufunguliwa kiuchumi, biashara Tanga, yameandikwa hayo. Aliyoua mke kumchoma kwa mkaa kunyongwa. Hukumu hiyo imetolewa hapo jana. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii anasema aliyemuua mkewe kisha kumpeleka nyumba ya jirani kumchoma moto, wapelelezi walikuta damu kavu, jino na fuvu. Aliyemuua mkewe na kumchoma kwa magunia ya mkaa hahukumiwa kunyongwa, hoja tano za mtia hatiani. Endelea katika ukurasa namba 3 na ukurasa namba 8. Samia, bandari ya Bagamoyo itajengwa soko la samaki laja. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Afya ya Papa yarejea pagumu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 19 katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Majira hapa, gazeti huru la kila siku, anasema Samia, nimeifungua Tanga kuiunganisha na dunia, ni kupitia miradi mingi inayoendelea kujengwa. Waziri Ulega asema mambo yatazidi kunoga, madaraja, barabara zazidi kujengwa. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Msajili wa hazina CAG uso kwa uso, naibu waziri chumi akutana na balozi wa Norway, yameandikwa katika gazeti la Majira. Gazeti la Habari Leo, barabara kuifungua Tanga biashara utalii. Habari unapata katika ukurasa namba 2. BOT yanunua dhahabu tani 2. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Tume yataja vigezo taratibu kubadili mipaka majimboni. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Lakini pia katika gazeti la Uhuru kweli daima, makubwa yaja Tanga, ambapo tumeona mama alikuwa na ziara yake kule mkoani Tanga, amezindua baadhi ya miradi mbalimbali. Lakini gazeti la Uhuru hili hili ukweli daima anasema pia Rais Mwinyi asema uchumi Zanzibar wapaa kwa asilimia 7.5. Aliyemuua mkewe kuchoma moto hukumu ya kunyongwa. Lakini katika gazeti la mwisho Jamvi la Habari, Daktari Biteko awatetea walimu, awataka wasijione duni, waitumie kliniki ya Daktari Samia kueleza changamoto zao, awaambia hao ni nguzo ya taifa, apongeza ushirikiano wa CWT na serikali, awapa matumaini madai yao yatashughulikiwa serikali sikivu. Yameandikwa katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Daktari Samia afungua fursa za utalii Tanga, Bagamoyo. Magazeti yameandikwa hivyo asubuhi ya leo. Kada Chadema ashtukia mchezo mchafu. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Mengi sana yameandikwa katika magazeti na mimi nimekupatia machache kati ya mengi ambayo yameandikwa asubuhi ya leo katika magazeti. Na wewe cha kufanya, nenda tu kanunue nakala yako kisha usome kile ambacho kimeandikwa ndani ya magazeti asubuhi ya leo. Nikushukuru sana kuchagua na kutazama SQF magazeti asubuhi ya leo. Ulikuwa nami Pendo Gordon, nikutakie asubuhi njema.